Na wape ahadi, wape matumaini. Wama yaiduhum shaitanu illa ghurura, hakuna kile anachokiahidi sheitani isipokuwa ni udanganyifu. Inna ibadi, hakika waja wangu, laisa laka alayhi sultan, laisa alaihim sultan. Allah akamwambia pale pale waja wangu. Katika sehemu nyingine akasema illa ibadaka minhum mukhlasun au mukhlasin, sawa, ila waja wako walio na ikhlas, au siwezi kuwapata. Ndio mtu huwezi kumshawishi hata siku moja, mahma yakun. Anasema inna ibadi laisa laka alaihim sultan, waja wangu hauna uwezo nao. Wakafa birabbika wakila, yatosha kuwa bwana wako ndiyo msimamizi wa habari hizo. Kwa hiyo tukipata usimamizi wa Allah, Allah akiwa ndo wakili wetu, Allah ndiyo mwenye kutulinda sisi, kwa hakika tumepata hifadhi kubwa sana. Lakini tutambue, tukikosa usimamizi wa Allah tukamwachia sheitani kwa nafasi yake, sheitani ana nafasi kubwa ya kutushawishi. Leo angalia Mayahudi walivyotushawishi. Haya mambo yote unayoona, sijui FIFA, sijui vitu gani, yote ni Myahudi. Lakini mwenyewe ushakuta timu ya mpira ya Israeli na inacheza mpira babu kubwa. Ushaiona inatandaza mpira, lakini timu wanazo, lakini haifiki huko. Wao kuna mambo wanashughulikia. Lakini sisi tumewekwa mipira kama sasa hivi, yani utasikia Star Times wanatangaza, sijui nani wanatangaza, vingamuzi tutaonesha ligi ya La Liga, Bundesliga, sawa, APL sijui hiyo ya Uingereza hiyo. Na watu wanapokaa siku, leo kuna Manchester na Arsenal bwana, watu wanakaa, mtu hapo tena makini hapo, kakaa kwenye TV anasubiri Manchester na Arsenal, hamkumbuki Allah Manchester na Arsenal. Wote ni shetani au maiblisi. Kipindi kile cha wakati Tyson, Michael Tyson yule anapigana, alikuwa anapigana kwa saa za kwetu sisi, alikuwa anapigana pengine saa 10 za usiku. Watu washabiki wa ngumi, mtu halali pengine, au mtu analala saa 10 anaamka, nini bwana, kuna pambano leo Michael Tyson leo. Nini yote ni nini? Shetani. Lakini wao hautowakuta huko, hautowakuta katika hayo maeneo, ila sisi tayari sasa huyu ni shetani tayari. Kwa hiyo shetani anatuahidi vitu vya uongo, Iblis. Sawa? Kwa hiyo tumalizie na khalqu Hawa, kuumbwa kwa Hawa. Tumesema leo tuna vipengele viwili tu, kufukuzwa kwa Iblis peponi, kuumbwa kwa Hawa basi. Sisi tumeelewana eh? Kwa hiyo bado tupo kwa Adamu alayhi salatu wassalam, kuumbwa kwa Hawa. Amara Allahu Adama an yaskuna aljannata ma'a zawji, Allah alimwamrisha Adamu akae pamoja na mkewe. Sasa hilo ni jambo halina shaka kuwa Adam aliamrishwa na Allah akae na nini na nani na mkewe peponi, lakini ulamau wamekhtalifiana katika wakati ambao ameumbwa huyo mkewe Hawa, mkewe Adamu Ameumbwa muda gani? Ndio wametofautiana. Sawa eh? Lakini sasa sisi hatutaki kuendesha zile tofauti na nini, sisi tunafika maeneo tu yale muhimu, basi tunaeleza. Faqila, pakasemwa, inna Allah ta'ala lamma akhraja iblisa min aljanna, Allah alipomtoa Iblisi peponi, wa askana fiha Adam, na akamkalisha Adam, baqiya fiha wahda, Adam alibaki peke yake. Mtume Adam alibaki peke yake. Wama kana mahu man yastanisu bihi, hakuwa mtu ambaye anampa maliwazo. Hapa faida nyingine, kumbe mke maliwazo. Kwa hiyo Allah aliligundua hilo. Adam yuko peke yake bwana, hana kumliwaza, hata kucheka naye hana. Sawa eh? Ujisemea mtu mmoja maana yake atakosa vitamin W.
Atakosa vitamin W. Bwana mmoja anaeleza hivyo. Kwa hiyo ukitaka vitamin W basi utaniona sio hapa. Itabidi nitafute. Fa alqa Allahu ta'ala alayhi an-nawm. Allah akatupa usingizi, akaweka usingizi kwa nani? Kwa baba yetu Adam. Thumma akhadha dhal'a min adla'ihi, kisha Allah akachukua ubavu wake, sehemu ya ubavu wake, lakini min shiqqihi al-aysar, upande wa nini? Wa kushoto. Sawa? Hapa madaktari hapa wale ambao wanafanya udaktari wanaona hii sasa inatakiwa ifanyiwe amalia, ifanyiwe hapa operation kama.